Asubuhi tu nimeanguka mpaka makao makuu ya Young Africans Jangwani hapa bwana, nimekuja kukutana na mtaalamu Mwalimu Yanga. Akaniambia bwana, mdogo wangu, asubuhi na mapema uje nikupe maono yangu kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Mwalimu, unjani maana najua ni kuna
Mwanangu, kunjani Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe kama familia yako bongo mwanangu, niambie.
kama kawa mambo anasemaje? Naona mnasema kwao kama kwenu.
Kwao kama kwetu, kwetu sio kama kwao, si unanielewa?
Ulisema huko pande zenu humo hawatambi, hawajatamba kweli.
Hawatambi tamba pande zao, tunaenda kutamba.
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kwamba pande zao unaenda kutamba?
Kwanza kitu cha kipekee lazima tuweke sawa vitu ambavyo nataka kufahamu. Mamelodi ndani kuanzia 2016 ana struggle kwenda hatua robo nusu fainali mpaka fainali. 18 ishatoa makundi, 17 robo fainali, 18 nusu fainali, 19 robo fainali, 20 nusu fainali, robo fainali, robo fainali. Ukichukua ndani ya hii miaka miwili ya haraka haraka, ukichukua mwaka juzi na mwaka jana, mwaka juzi hatua na Petro Atletico ya Angola robo fainali na Wydad Casablanca.
Jana alitolewa na Wydad.
Kila sababu ukiangalia hizo sababu za kisayansi inaonyesha kuwa Mamelodi akiwa nyumbani ni mbovu zaidi akiwa kuliko ugenini. Na ukiangalia zile rating za Yanga akiwa ugenini, ugenini anafanya vizuri zaidi kuliko akiwa nyumbani. Kwa mfano mwaka jana anacheza na Club Africain, Benjamin Mkapa bila bila, Club Africain na kufa kwake chuma moja bila. Mwaka huu tumecheza katika mashindano ya klabu bingwa na El Merreikh ya Sudani, kwake kapiga chuma mbili bila. Hapa tunaenda katika Barisa watano apiga chuma moja bila. Si unanielewa? Yaani kwa sisi tukiwa ugenini tutakuwa ni hatari zaidi kuliko kuwa nyumbani. Na kwa historia ya Mamelodi ikifika hatua hizi, kwa sababu Mamelodi hana vinasaba na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yaani hana vinasaba hivi kwa sababu sio mzoefu sana wa mashindano, ndio maana mara nyingi anaishia robo finali, nusu finali. Ndio maana hata Afrika Kusini baada ya sare, kama uliangalia akina Mudau, sio akina nani, wenyewe makocha kabisa na wachezaji wote walikuwa wameshakata tamaa na mechi inatoka, kwa sababu walikuwa wanajua kulingana na Yanga jinsi walivyocheza na wachezaji wake kipe wamekosekana na tumepata sare, kwa safari yetu sisi inaishia hapa hapa. Ndio maana wachezaji walikuwa wanaondoka wanalia, wanatoka machozi, kocha anakosa furaha kwa sababu anajua
Kumbe walikuwa wanalia
muda hujamuona mpaka na anahema juu juu. Wewe uko wapi ndugu yangu wewe? Wanahema juu juu, na ukiangalia kwa jinsi Yanga alivyocheza na wao wenyewe wanaona kabisa safari yao imeishia hapa. Ndio maana nakwambia sisi tambe zao, pande zao kule sisi tunaenda kutamba na tuna kila sababu.
pande zao.
Mwaka jana tunaenda fainali ambao umetuvusha sisi kwenda fainali ni timu ya Afrika Kusini, ni Marumo Gallants.
Sasa mwaka jana si mlikuwa mnakutana na mtu ambaye anashuka daraja, sasa hivi mnakutana na Giant ambaye anaongoza ligi.
Kwanza hizo ndo hoja ambazo tulikuwa nataka nikwambie mdogo wangu. Mwaka jana nilizungumza tena, nilizungumza na TV, nilisema mashindano ya klabu bingwa mwaka jana yalikuwa ni dhaifu kwa sababu timu nyingi zilikuwepo ni dhaifu, na nikasema mwaka huu mashindano na mwaka jana nikasema mashindano ya shirikisho yalikuwepo ni bora, na ukiangalia kwa tathmini kabisa yalikuwepo ni bora. Kwa mfano mwaka jana timu nane za mwaka jana ambao zimeingia tu ya makundi ya hatua robo finali barani Afrika, timu nne mwaka huu hazipo. Si unaelewa? Yaani unazungumza Wydad haipo msimu huu. Unazungumza nani Wydad haipo msimu huu. Timu nne hazipo. Petro Atletico mwaka jana ishatua makundi, mwaka huu yuko robo finali. TP Mazembe mwaka jana kwa shirikisho, mwaka huu yupo katika mashindano ya kabingwa, yuko robo finali. Kwa ukiangalia mwaka jana zile timu nane za robo finali, timu nne za kabingwa hazipo na timu tatu za mwaka jana za shirikisho zimeingia klabu bingwa. Si unaelewa? Kwa tafsiri mwaka jana kwa nasema ni dhaifu kwa sababu zile timu za kabingwa zimepoteza ubora. Na ukiangalia tu ya makundi katika 16 bora, timu saba za kabingwa mwaka huu zimeshindwa kuingia hatua makundi, na timu za shirikisho zimekuja kufanya changes katika mashindano ya kabingwa. Hata hivyo bingwa wa Afrika ni anatoka kombe la shirikisho ni Usman, anampiga bingwa wa kabingwa ambao ni National. Kwa tafsiri ya haraka unasema kombe la shirikisho kupo ni bora kuliko kabingwa. Mwaka huu wale shirikisho wamekuja huku, unamkuta Yanga yuko huku anatawala, unamkuta TP Mazembe anatawala, unamkuta ASEC anatawala. Wote mwaka jana waishia shirikisho. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa tafsiri ya mwaka huu kabingwa ni bora, maana yake ni ukisema mwaka jana kombe kupo ni dhaifu, sio kweli, kwa sababu bingwa wa Afrika ametoka kwenye kombe la shirikisho. Kama kabingwa angekuwa bora, maana yake National angekuwa bingwa wa Afrika. National ni bingwa kabingwa. Yaani kuna vitu vitatu usichanganye. Yaani kuna bingwa wa Afrika, bingwa kabingwa, bingwa shirikisho.
Bingwa wa klabu bingwa ni National, bingwa wa shirikisho ni Usma, bingwa wa Afrika ni Usma. Tafsiri ndio bingwa wa Afrika, unachukua shirikisho na klabu bingwa unashindanisha unapata bingwa wa Afrika.
Super Cup sasa maana
Kwa bingwa katika mashindano yote mwaka jana ametoka shirikisho. Kwa nini unasema dhaifu? Nakuuliza Isaya Deni, unasema dhaifu. Kwa nini unasema dhaifu?
Dhaifu si kwa sababu ameshuka daraja.
Ukiniambia No.
Uko wapi Marumo?
Yaani mimi nazungumza Marumo ambaye nimefunga. Mimi sizungumzi kwa sababu timu ambayo imemtoa FC Rabat robo finali unasema timu dhaifu. Yaani bingwa wa Morocco ametolewa na yule pale. Wewe unasemaje ni dhaifu? Sio dhaifu. Marumo alikuwa ni bora, ndio maana amefika hizi hatua. Marumo ndio timu ambayo ilikuwa ina takwimu bora katika hatua ya makundi mwaka jana kuliko timu yoyote ya nyumbani. Walipiga pasi nyingi na walifunga nyingi. Au ushasawa wewe? Unasemaje dhaifu kwa sababu tu amemtoa FC Rabat? Dhaifu kwa sababu amefungwa na Yanga. Haya basi Marumo alipiga chuma mbili. Haya Simba alipiga chuma tano naye unaona kundi gani? Sikiliza mdogo wangu. Kundi gani unamweka? Sikiliza mwanangu. Ukiangalia timu nane mwaka huu, timu nane. Wewe unasema dhaifu timu nane. Niambie timu gani ambayo imefungwa mashindano ya kabingwa robo finali zaidi ya Simba?
Msimu huu. Mnyama Simba Sports.
Ndio peke yake, na nikwambie Isaya Dede, Tafsiri yake ni nini?
Hiyo maana yake nini sasa?
Wale wote ni mabingwa. Yaani zile timu saba zote ni mabingwa. Yaani National ni bingwa wa Misri, Yanga ni bingwa huku, ukiangalia Petro Atletico ni bingwa Angola, ukiangalia TP Mazembe ni bingwa Kongo, ukiangalia ndugu zako hawa Mamelodi ni bingwa wa Afrika Kusini, Hasek ni bingwa Ivory Coast, Esperance ni bingwa Tunisia. Simba peke yake sio bingwa, ndio maana amefungwa. Ndio maana si akabingwa, ndio maana.
Kwa hiyo kama tunaiweka kwenye headlines kwenye gazeti pale, wewe unaiwekaje kitaalamu?
Simba cha wote barani Afrika.
Simba
cha wote barani Afrika. Kwa sababu Kwa sababu wao wote Yanga, usimuona Yanga Afrika.
Mama yangu.
Yanga Afrika simepiga Simba chuma tano. Petro Atletico mwaka 74 alipiga Simba, no 76 alipiga Simba katika hatua ya kombe la washindi au sasa. National mwaka 80 chuma 9, mwaka 2019 chuma 5 au sasa. Wale wote ASEC mwaka juzi hapa katika kombe la shirikisho salipiga chuma tatu kule au sasa. Ukiangalia hao wote wanamdunda si wa Simba katika mashindano hayo robo finali, yeye ndio timu dhaifu kuliko timu yoyote. Ndio timu ambayo imeweka historia barani Afrika na katika za Tanzania katika hatua ya robo finali. Hakuna timu yoyote katika za Tanzania tangia mwaka 65 inaanzishwa CAF Champions League, bingwa wa kwanza Ox Dola, bingwa pia na wanakuja pia anakuja nani Ox Dola, anakuja akina Abidjan mwaka 67, TP Mazembe 69, Ismailia 70, Asante Kotoko, si unanielewa? Tangia miaka hiyo hakuna timu ambayo katika za Tanzania imecheza robo finali ikafunga nyumbani kwao zaidi ya Simba. Na katika hatua hizi ya robo finali mwaka huu timu ambayo imefunga nyumbani kwake ni zaidi ya Simba. Kwa maana yake huyu ameingia katika historia na kuna rekodi.
Unadhani ni kwa nini labda amefungwa? Kwa sababu timu nyingi zimetoa pacha kama unavyosema, lakini mara nyingi amekuwa anamfunga hapa la.
Mabingwa Sikiliza, sio bingwa. Yaani katika mashindano kama viti maalum sio bingwa. Hao wote mabingwa umeona ASEC na Esperance ya Tunisia watu na nguvu.
Maana Simba viti maalum.
Viti maalum kwa sababu TP Mazembe ni bingwa, wanagombana Petro Atletico, watu wa sare. Yanga Afrika bingwa, Mamelodi ni bingwa, wanatoa sare. Si unanielewa? Yeye peke yake ndo akusadifu kwenda katika mashindano ya klabu bingwa mwaka huu. Na yeye ndio timu ambayo imeweka rekodi katika za Tanzania, haijawahi kutokea sio Tanzania, barani Afrika. Tangia miaka 53 imepita, Simba ndo mwaka huu imeenda hatua ya makundi barani Afrika bila kushinda mechi. Miaka 53 nyuma iliyopita. Simba imecheza mechi 12 barani Afrika, 12. Mwaka huu imeshinda mechi mbili. Unasemaje timu bora? Sio, unanielewa? Yaani chukua African Football League.
Kwa hiyo katika hapa hatua ya robo finali maana unaweza kusema na bahati.
So yaani imefika hapa kwa sababu imefika hapa kwa viti maalum. Ndio maana kwambia kila mtu anatamani Simba ni kama cha wote. Ndio maana kitu kimoja kama huwezi kuamini. Katika mashindano haya ukiangalia wale ambao wanaita African Zone na mitandao mikubwa, timu zote wamesema hizi timu zote zinapewa nafasi na kafuzu. Peke yake National ndio amepewa mguu mmoja kwenda mbele. National amepewa kwa maana yake ni kufuzu. Ndio maana hata kuna draw National kupangiwa na Simba walishangilia kwa sababu wanajua udhaifu wao na ubovu wao. Kwa timu ambayo sisi tunaamini mwaka huu, timu ambayo tunasema timu ambayo ikilaza, timu ambayo haina tunasaba na mashindano, timu ambayo sio mzoefu, kwa sababu Simba ameenda mashindano ya klabu bingwa ni kama kuku mgeni tu, hana ule uzoefu wa mashindano, ni kitu kama wenzake. Hao kina ASEC ni wakubwa, National wakubwa, Yanga Africa wakubwa, Petro wakubwa, washakutana. Ndio maana hizi kwa changamoto kwake pale inafungwa nyumbani. Sasa kama nchi tunafanyaje katika Afrika? Afrika kwa sasa hivi ukisema TBS ya Afrika Ni Yanga Africa. Yaani hao wote wanatamani Yanga Africa mtoe Mamelodi. Hii mashindano yalikuwa makubwa zaidi. Ndio maana utaona pale Benjamin Mkapa.
Hicho ndio kipimo hicho.
Kokote duniani lazima uwe na TBS, si ndio? Yaani TBS ya Afrika ni Yanga Africa. Ndio maana hao wote wacheza na Yanga Africa, wote wapata challenge. Wewe kwa mfano mzuri kwa nielewa. Ili watazamaji wako waweze kunielewa. Kwa mfano, ukichukua timu ambazo zinacheza na Simba na Yanga, ukimchukua National, si ndio? Ukimchukua Yanga Africa pamoja na Simba, yaani kisema wakianzisha kiligi chao, si unanielewa? Yaani National, Yanga, na National, bingwa kwa bingwa.
Simba, Yanga
National kampiga Yanga kule kwao goli 1-0. National ametoka na Yanga hapa Benjamin Mkapa sare, si ndio?
Sawa.
1-1. Kwa maana yake ana pointi 4. Huyo National kampiga Simba hapa Benjamin Mkapa, maana yake ana pointi 3, ana pointi 7. Uongo kweli? Yanga ametoka sare na National Benjamin Mkapa na pointi. Yanga kampiga Simba Jumatano na pointi ngapi? 4. Simba na pointi ngapi?
Unajizungumza kidogo.
Simba na pointi ngapi?
Unajisikia
Zade. Simba na pointi ngapi hapo kwenye ligi?
Mahesabu yako haya. Hiyo logi hiyo.
Hiyo si logi, hiyo unalizi. Tafuta.